Bukoba 90.1 FM. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. Hii ni East Africa Drive.
Yes, assalamu alaikum msikilizaji, asante sana kwa kuchagua na kuendelea kusikiliza EastAfricaRadio. Unasikiliza East Africa Drive Ndinga Mpya Town, matangazo yakiruka moja kwa moja kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Asante kwa kuchagua. Msikilizaji, kwa muda wote tumekuwa tukiendelea kuangalia ugonjwa wa mnyauko mkoani Kagera ambao unasababisha maafa makubwa sana kwa wakazi wa mkoa wa Kagera, ugonjwa ambao unashambulia migomba, unashambulia ndizi. Ndizi ndiyo chakula na ndizi ndiyo biashara. Ni ugonjwa ambao kwa siku za nyuma kidogo kulikuwa kuna operesheni tokomeza mnyauko ambayo ilisaidia kidogo na hali ikawa nzuri, lakini kwa sasa mnyauko unaanza kurudi kwa kasi kubwa sana na pengine unaanza kuvuka na mipaka ya mkoa wa Kagera. Ndio maana kipindi hiki kimeamua sasa kwamba kwa dhati kabisa kiendelee kupambana na kuangalia uwezekano wa kuweza kupambana na ugonjwa, kupunguza kwa kasi kubwa, lakini sio hivyo tu, kuendelea kuangalia namna ambavyo inaweza kupatikana tiba ya kudumu. Katika sehemu yetu ya 10 leo tutazungumza na mkulima ambaye yeye ni mkulima lakini ni mkulima msomi. Kwa tumekuwa na wakulima wengine lakini mkulima msomi. Sasa mkulima msomi huyu ni Bwana Kashaga. Tuongea naye kuhusiana na mnyauko, anauelewaje, lakini kama mkulima anafanya nini na nini na nini. Kashaga, mnyauko unauelewaje?
Kuna dalili ambazo zinaashiria kwamba hapa kuna ugonjwa wa mnyauko, ambapo dalili ya kwanza inakuwa ni majani na dalili ya pili inakuwa ni hali ya tunda. Ninavyozungumzia tunda ni kwamba ule mkungu, labda kuna watu wengine ambao wafahamu ndizi inafananaje. Kwa hiyo ule mkungu ndo tunda lenyewe sasa la mgomba. Kwa hiyo dalili ya tatu ni hali ya shina. Kwa hiyo ukiona hivyo vitu vitatu nilivyovitaja vimeanza kubadilika kutoka kwenye hali ya kawaida, unajua kwamba sasa hapa mnyauko umekaribia. Kwa hiyo huo ugonjwa unaathiri migomba ya asili pamoja na migomba ya kisasa. Kiutaalamu ile migomba ya asili inaitwa exotic variety, alafu na ile migomba ya kisasa inaitwa hybrid variety. Kwa hiyo huu ugonjwa wa ubagui hauna haya. Kwa hiyo ulianza kushambulia migomba ya asili, wataalamu wakathibitisha wakaona kwamba njia mbadala ni kutafuta ile migomba ya hybrid ili kusudi kupunguza makali, lakini bado hata hiyo migomba vile vile inafanya nini, inashambuliwa. Angalau wanasema ku alleviate ile serious situation ni kwamba kupunguza punguza makali. Kuna kitu kwa Kihaya, kwa Kiswahili kinaitwa nani? Kinaitwa ua dume, kwa Kihaya kinaitwa ndaralila au ndilalila. Kwa hiyo ni lile ni chana la tunda la mgomba ambalo sasa linatokana na zile ndizi zinapokuwa zinafanya nini, zinatoka. Kwa hiyo kuna ua dume linalokuwa limebakia mwishoni ambalo nimesema kwamba linaitwa ndaralila. Sasa lile ili kusudi uweze kudhibiti ugonjwa usienee, linapokuwa limetoka lile chana la mwisho, inatakiwa ile ndaralila ifanye nini, iondolewe. Kwa hiyo na yenyewe inakuwa ni njia mojawapo ya kudhibiti huo ugonjwa. Na njia ya pili inakuwa ni kukata migomba iliyoungua na kuifukia kwa pamoja. Halafu njia ya tatu ni kutumia njia za asili. Wanasema mkojo wa binadamu au labda mkojo wa wanyama, na ndiyo maana sasa hivi kuna soko la mkojo wa sungura ule wanasema wanafanya kazi mara mbili. Kwanza kwa kurutubisha, unafanya kazi mara tatu: kurutubisha ardhi, namba mbili ni kuirudisha katika ile uhalisia wa ile ardhi, halafu tatu katika kutibu huo ugonjwa wa mnyauko. Halafu njia nyingine nafikiri ni haya madawa yanayotokana na kwenye laboratories kama jiki, na yenyewe wanasema inaweza ikapunguza makali. Halafu na njia ya tano ni kudhibiti vile vifaa vinavyotumika vile vimetibiwa kitaalamu, kwa mfano mapanga, viosho, na unajua vifaa vinavyotumika kwenye masuala ya migomba. Kwa hiyo nafikiri katika namna ya kudhibiti hivyo vipengele nilivyovitaja vinaweza vikasaidia sakata hilo.
Huo mkojo wa sungura wanaupataje? Sungura mpaka apatie mkojo wa kutosha shamba zima, si hatari?
Nafikiri kati ya viumbe vinavyokojoa mara kwa mara ni sungura, wanakojoa sana. Kwa bahati nzuri mimi nimefuga sungura hapa na sungura 27. Kwa hiyo ninachokisema nina Nakishuhudia kwa nani, kwa vitendo, na wale sungura nimewafuga kwenye mazingira ambayo inawamonita. Kuna vitu ambavyo ninaandika, niko karibu sana nao kujua tabia yao, ni kitu gani wanakipendelea, ni vyakula gani wanavyopendelea. Watu wamekariri kwamba sungura wanakula magugu, lakini wanakula kitu, wanakula ugali, wanakula wali, wanakula mapapai, maparachichi, majani. Kwa hiyo nina uzoefu na sungura. Kwa hiyo ninachokisema, ule utaalamu wa kupata ule mkojo kudrain ni jinsi muundombinu wa kujenga lile banda la sungura linajengwa kwenye utaalamu kiasi kwamba wanapokuwa wanakojoa ule mkojo unaweza ukaingia kwenye mfereji, ukaingia kwenye vyombo maalum.
Na kwa sasa unauzwa lita moja shilingi ngapi?
Mimi sijajikita kwenye kufanyia biashara na hutumia kwenye tiba ya kawaida, lakini kuna wanaosema kwamba lita moja iko kwenye 20,000, lakini sasa sijajua au wanautumia kwenye njia zipi nyingine zaidi ya hizo nilizo.
Sasa hapa kwa sababu tumesema huyu ni mkulima lakini ni msomi, ila naye amefika sehemu unaona anasema try and error, naye anajaribu kueti kutumia na mkojo wa sungura ili kuweza kupambana na ugonjwa wa mnyauko. Sasa kwa hili, kabla hatujaendelea na mkulima wetu ambaye ni msomi, wacha tumtafute Dr. Mpoki ambaye yeye ni mtafiti mkuu wa migomba kutoka katika kituo cha utafiti cha Maruku, ili atuambie, je, hawa wanaoanza kutumia mkojo wa sungura na kuupa thamani kupambana na mnyauko wako sawa au hawako sawa? Kwenye line tayari naye Dr. Mpoki. Dr. Mpoki, kuna hili swala la watu ambao wameanza kutumia mkojo wa sungura, kuna kitu chochote wanafanya au wanapoteza muda?
Hamna kitu kama hicho kimsingi ambacho huwa wanakifanya. Hiyo tiba wakulima wanatry hapa hapa na hapa kama try and error. Sasa na mkojo wa ng'ombe, mkojo wa binadamu, sasa hivi nasikia wamemove kwenye mkojo wa sungura, lakini zote zimekuwa na kinachotokea ni kwamba hakuna ambacho wanakitibu. Mara nyingi ambacho huwa kinawasaidia ni kwamba wakiukatakata ule mgomba ulionyauka, wakimwagia mkojo wa sungura, kinachosaidia ni kwamba unasaidia kuozesha kwa haraka. Lakini scientific point of view tulishajaribisha, hakuna mkojo ambao unatibu mnyauko, haupo. Yes, ina facilitate kuozesha haraka. Kwa hiyo it means kwamba ikioza haraka, ina maana wale bakteria kumultiply pale, kitu kikioza kidecompose, ina maana wale bakteria wanakufa kwa haraka. Lakini kwamba ukitumia kwa ajili ya kutibu mgomba, there is no scientific point of view ambayo ipo. Tumeshajaribisha, walishaanza na kama nilivyokuambia, walisema mkojo wa sungura, mkojo wa binadamu, wengine wakaenda kwenye majivu. Yani hakuna matibabu ambayo yameshathibitishwa kitaalamu kwamba yanatibu, hamna.
Sasa unawaambiaje wakulima wa mkoa wa Kagera au ambao wanaanza sasa, wanapambana, wanataka wapate majibu ya haraka haraka, wasaidie nini wanapashwa kufanya badala ya kujaribu mikojo ya kila sampuli?
Wananchi ni kufocus katika maelekezo ambayo nawapa, ni kwamba hakikisha zana unazozitumia ni safi. Hakikisha mfanyabiashara anapokuja kuvuna anavuna kwa zana ambazo wewe umezisafisha, kuzuia maambukizi mapya. Na endapo shamba limeshambuliwa sana, basi shamba ling'olewe lote, alipumzishe miezi mitatu, alipande upya kwa mbegu safi. Na mbegu tunazozishauri ni sehemu ambazo zinatoka kwa usafi, mfano kama zinazotoka maabara za viini tete, mbegu za tishukacha. Kuna mbegu ambazo tunazalisha hapa kituoni za Macropropagator, lakini vile vile zitoke kwenye mashamba ambayo yanaaminika, sio yatoke kwenye mashamba ambayo ni machafu, kwa sababu kumekuwa na mtindo mkulima anaenda kuchukua mbegu kwa jirani, mbegu anayochukua kwa jirani tayari inakuwa imeshaugua. Matokeo yake ni kwamba wanauzungusha ugonjwa katika maeneo yao baadaye ya kuudhibiti. Lakini vile vile wakulima waendelee kufuata maelekezo mengine ambayo tunayowapa kwamba endapo shamba limeshambuliwa na mnyauko, basi aendelee asimamishe management zote za kupuni, huku kwa Bukoba anasema kusharira, asimamishe kufanya kujisaka, kung'olea yale maotea, aendelee kutoa maua dume kwa wakati, kwa muda wa miezi mitatu. Ina maana Kwa muda wa miezi mitatu ukisimamisha pruning, ukisimamisha desuckering, mgomba wowote ambao ulikuwa umeugua utaonyesha dalili ndani ya siku 90. Na mgomba wote unaoendelea kuugua ukionyesha dalili, mkulima inabidi aung'oe au katekate. Kama kipindi cha jua kali akiukatakata, ukikauka kwa haraka, basi wadudu wanakufa kwa haraka. Lakini kama ni kipindi cha mvua akiukatakata, basi ajitahidi kuufukia, na ndio maana wakulima wengine wanamwagia huo mkojo ili kuotesha kwa haraka. Lakini tunashauri zaidi kuufukia kipindi cha mvua, kwa sababu wale bakteria mara nyingi wakikaa kwenye udongo wanaweza kukaa kwa miezi mitatu, na endapo mkulima ataenda kupalilia anaweza akafanya maambukizi. Lakini ndani ya miezi mitatu akiwa anaendelea kung'oa na kusimamisha hizi shughuli nyingine za palizi, shughuli za kung'olea, shughuli za pruning, basi ndani ya miezi mitatu utakuwa umejitokeza wote kwenye shamba, hata kwenye maeneo yao.
Ndio.
Mkulima asione kwamba jirani yake alikuwa na mnyauko, yeye akamwachia unajua kuna ile dhana ya kwamba shamba la jirani halinihusu, lakini tuwe na ile tabia ya enzi za zamani kama za mababu zetu na baba zetu, kwamba tatizo la mmoja ni tatizo la jamii nzima. Kwa hiyo kama wakulima wakiliona tatizo la mnyauko ni la kijamii, kwamba wanapoona shamba la mtu mzee lina mnyauko hawezi kung'oa, wakaenda wakamsaidia akang'oa, wakamtunzia, wakamsafishia lile shamba vizuri, linasaidia kupunguza kitu tunaita inoculum, inasaidia kupunguza ile ugonjwa, presha ya ugonjwa katika eneo husika. Kwa sababu kumekuwa na mashamba mengi tunamopita, unakuta mtu ni mzee hana uwezo wa kung'oa, wanakijiji ile jamii nzima inazunguka pale, haimsaidii. Matokeo yake ugonjwa unaendelea kubaki kwenye eneo la kijiji. Nyuki wakienda kwenye maua yenye ugonjwa wanabeba kutoka kwenye maua ya ugonjwa wanapeleka kwenye maua yao. Lakini vile vile bahati mbaya yoyote inaweza ikatokea, mtu akapita pale na panga au na kitu au mnyama yeyote akapita akasambaza maambukizi. Kwa hiyo kama wakulima wataendelea kusaidiana kama jamii, kwamba wakiona mgomba kwa mwenzake, bwana mkumbushe huu mgomba una mnyauko, ng'oa. Wakienda kwa mtu ni mzee, basi kama kijiji waweke mikakati ya kusaidia kung'oa kwa watu wagonjwa na watu wazee ili kupunguza wingi wa ugonjwa katika maeneo yao. Lakini vile vile kwa mtu yoyote ambaye anakaidi agizo, basi wajiwekee sheria ambazo zitawasaidia kwa ajili ya kuweza kuzuia kuenea kwa huu mnyauko, kwa sababu wenzetu Waganda walifanikiwa kwa njia hiyo. Walifanikiwa kwa sababu jamii husika iliona tatizo kama ni lao. Kwa hiyo kazi ya kucontrol, kumanage ilikuwa ni tatizo, ilikuwa ni la jumuiya. Ina maana waliunda hizi task force, hizi vikosi kazi katika ngazi ya kijiji, katika ngazi ya mtaa, ambazo vilisaidia kung'oa na kusafisha mashamba ambayo yalikuwa yameugua. Lakini vile vile hii ninaloliongelea tulikwisha lijaribisha hapa Bukoba. Nakumbuka mwaka 2012, 2012, 13, by that time Kanali Masawe tulikuwa na operation tunaita operation tokomeza mnyauko. Tulitumia hii mbinu ya kuweka jamii ilione tatizo kama ni lao, na tulifanikiwa kutokomeza mnyauko, unaweza nikasema kwa zaidi ya 90%. Lakini sasa wakulima baada ya ile zoezi kuisha, wakaona ugonjwa kama umeondoka, wakajisahau. Kwa hiyo sasa hivi mnyauko unarudi kwa spidi kubwa sana.
Vipi mnashirikiana na Uganda?
Yaani Waganda mimi nashirikiana nao sana kwa, yani naweza nikasema tunashirikiana kwa 100% kwenye utafiti wa migomba, kwenye utafiti wa magonjwa wa migomba tunashirikiana sana na Waganda. Ndio maana ninaposema kwamba wenzetu hili swala walichukulia kama ni tatizo la kijamii, kwamba mtu anapokuwa na ugonjwa, anapokuwa mnyauko unapoonekana kwa jirani yako ni kama vile umekushaonekana kwako, unaona. Kwa hiyo hii imewasaidia sana kupunguza presha za mnyauko.
Tunaambiwa Uganda wamefikia hatua ya kuwa na zao au mgomba unaoweza ukapambana na mnyauko moja kwa moja. Kwenye hili mnashirikiana na inakwendaje?
Lakini hizo sasa ni GMO. Hiyo ni mimea imezalishwa, wamechukua jini kutoka kwenye pilipili waliweka kwenye mgomba ambao ni resistant. Inafanya kazi vizuri, huo utafiti upo, lakini sasa kwa nchi yetu GMO bado sisi haturuhusu. Ndio maana hata majaribio yameshindikanika kuyaanzisha, kwa sababu yani inahitaji sheria, yani inahitaji sio nisemeje, hata Uganda wenyewe majaribio wanakofanyia ule mchakato ni mrefu na mgumu sana. Nafikiri sheria za GMO bado hazijakaa vizuri, kwa hiyo bado majaribio wakiweza kuanza kunani kuyafanya, ila zipo zimezalishwa na zinafanya vizuri, kwa hata Uganda wenyewe bado hawajaanza kuzitoa, bado zipo chini ya majaribio.
Bora inaeleweka. Okay. Asante sana Dr. Mpoki, tunakushukuru sana kwenye eneo hilo. Sasa wacha nirudi tena kwa Bwana Kashaga. Wewe tangu umeanza kufanya shughuli hizi za kilimo na mnyauko umeingia, Kuna athari zozote za kiuchumi ambazo kwa upande wako umeziona moja kwa moja?
Kwanza kuna kupungua kwa uzalishaji, ndo kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili kuna kupungua kwa ubora wa mazao kutokana na mnyauko. Na kitu cha tatu kuna kukatisha tamaa wakulima, kwa sababu wakulima wengi wamekata tamaa. Nafikiri wanahitaji juhudi za serikali labda na watu wengine wa kuweza kuwashawishi ili kusudi wasione kwamba gomba kuathirika labda ndio mwisho wao wa maisha kiuchumi na zao waliokuwa wanayategemea, lakini walio wengi wanaonyesha kukata tamaa. Alafu kipengele kingine ni kupungua kwa ubora wa nani wa soko, kwa sababu watu sasa hivi duniani wako makini sana. Kwa hiyo wanapojua kwamba kuna mahali fulani kuna ugonjwa au kuna mazao yameathirika, wanakuwa makini sana. Wakati mwingine hata soko unakuta limepungua au limekwisha kabisa. Kwa hiyo nafikiri ndo athari kubwa kuu nne ambazo kwa mtazamo wangu nimeona ni tajia.
Unaposema kwamba kunapungua uzalishaji, unakuwa umejikita katika eneo gani? Kwa sababu niliongea na watu wa biashara mkoa, wakasema uzalishaji uko sawa tu na usalama wa chakula unatosha. Wewe unakuwa unalitazama kwa jicho lipi?
Ninavyosema kwamba kupungua kwa uzalishaji ni kwamba ile migomba iliyoathirika inakuwa inapungua kwanza, size inakuwa sio mikubwa ya kutosha. Kwa mfano unakuta mkulima labda kama kuna mkungu ambao ulikuwa unauzwa kwa shilingi 12,000, 15,000, unakuta labda inakuja kuuzwa kwa 5,000 au 7,000. Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa imepunguza kile kipato.
Katika lile eneo la ubora ulilolizungumzia ni kwamba kuna baadhi ya migomba maana yake sasa ndizi zake zimetoweka kwa sababu ya ugonjwa, au zinakuja kwa kiwango ambacho sio kile cha zamani, kwa maana ya migomba ya asili.
Vyote viwili. Migomba ambayo inaathirika kabisa, unaweza kukuta shamba la mtu limeungua lote, anatakiwa kuchimbua upya na kuanza moja kwa moja, na unakuta nyingine inakuwa inaathirika, labda kwa mfano kati ya migomba 10 unakuta labda mitano imeathirika. Kwa hiyo ubora unapungua wa ile size ya nani ya zao, na vile vile hata migomba mingine inaweza ikatoweka kwenye nani kwenye shamba.
Na mtu anayekata shamba zima mbegu anatoa wapi?
Of course na walio wengi wanafanya hivi, shamba limeathirika, anakata migomba yote, anachua, anachimba mashimo mengine upya. Kwa hiyo anaenda kutafuta migomba mara pengine ambapo anajua kwamba hapajaathirika zaidi. Hata wananchi wakulima wenyewe wanajua kwamba kuna maeneo ambayo yameathirika, kuna maeneo ambayo, kwa hiyo wanakuwa selective katika kutafuta mbegu.
Ambapo wakati mwingine si lazima anaweza akakosa baadhi ya mbegu alizokuwa nazo, sio?
Anaweza akakosa zile mbegu ambazo labda alikuwa nazo, labda ambazo ameziandaa kwa kipindi kirefu, sasa kutafuta kwa wakati mmoja na akazipata. Unakuta kwa labda mwananchi wa Muleba amepata mbegu labda kwa miaka 5, kuna alizochukua Kyerwa, kuna alizochukua Nshamba, kuna alizochukua Kasharunga. Sasa anapokuwa ameng'oa migomba yote na kuanza upya, kwa hiyo kwenda kuzungukia yale maneno nani maeneo kama alivyoyazungukia awali, unakuta ni tatizo.
Yes, asante sana. Na msikilizaji wa East Africa Drive Ndinga Mpya Town, asante sana kwa kuchagua na kuendelea kusikiliza EastAfricaRadio ambayo matangazo yanaruka moja kwa moja kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Leo mazungumzo yangu makubwa yalikuwa na mkulima msomi Bwana Kashaga, lakini kutoka mkoani Kagera, tukizungumzia ugonjwa wa mnyauko. Lakini alipoingiza swala la kutumia mkojo wa sungura, na yeye ni msomi, ikabidi hapana, wacha tutafute mtafiti. Na umesikia mtafiti anasema hakuna kitu kama hicho, sana sana itakwenda kuozesha tu ile migomba kwa haraka ile iliyokatwa katwa, lakini hakuna namna yoyote ile ambavyo mkojo wa sungura au mkojo mwingine wote ule unaweza ukapambana na mnyauko. Kwa hiyo ni vizuri sana tukafuata yale maelekezo ya wataalamu ili tuweze kwenda vizuri zaidi, badala ya kujaribu jaribu na pengine tukajikuta tunaingia kwenye matatizo zaidi. Sehemu ya 11 ambayo itafata kipindi hiki kitaongea na naibu waziri ambaye anasimamia masuala ya kilimo. Mimi naitwa David Rekiza Runyagira. Tafadhali usikose sehemu ya 11.
East Africa Drive. EastAfrica Drive. Dar es Salaam 88.1 FM. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.